Mtazamaji wa Site TV, hili ni eneo la soko kuu ambapo tumezunguka na mwisho wa siku tumefika katika kiwanda cha kutengeneza mawese. Baada ya kufika maeneo haya, tukataka kufahamu faida za mawese ni nini hasa ambazo mtu anaweza akapata pale anapokuwa ametumia mafuta ya mawese. Kama unavyoshuhudia hapa ni baadhi tu ya eneo ambapo maandalizi yanafanyika, na hapa ni manake mawese yameshakuwa tayari kwa ajili ya kuweza kutumia. Baada ya kufika hapa tulitamani kufahamu faida za mawese hasa kwa wale ambao wameyatumia baada ya kupata matatizo mbalimbali, yamewasaidia kwa kiasi gani.
Kwa jina mimi naitwa Lucia Michael. Nilikuwa na changamoto sana ya macho, nimehangaika nayo sana. Nimekutana na madaktari wa aina mbalimbali mpaka nikaweza kufika hospitali ya macho Mvumi Dodoma. Napo pia haikuweza kunisaidia sana. Baadaye ndo nikapata ushauri kutoka kwa watu wanaotumia vitu vya asili kwamba nijaribu kutumia mafuta ya mawese kwa chakula au mafuta ya alizeti. Basi nikafuata maelekezo kama nilivyoelekezwa. Baada ya kuwa natumia mawese mara kwa mara, yani saizi nina nafuu kabisa. Kwa hiyo naweza nikawashauri hata wengine kama ana changamoto kama za kwangu aweze akatumia mafuta ya mawese.
Lakini licha ya hivyo tumezungumza na mwenye kiwanda mwenyewe, ni kwa namna gani watu wamekuwa wakija hapa kushuhudia pale wanapokuwa pengine wamesaidiwa baada ya kutumia mafuta ya mawese.
Hapa bwana, mimi niko kiwandani, ni mzee wa kuseti mafuta. Haya mafuta tunayauza hapa kanisani, watu wanaokuja ya kweli kwa ajili ya kuungia mboga, wengine wanabadilisha hata kambili wanapikia wali. Lakini pia kuna wanaokuja wenye matatizo ya macho, wanatumia haya mafuta yanawasaidia. Yaani macho huwa yanaanza kupoteza nguvu ya kuona, lakini akitumia haya kwa muda mrefu yanamsaidia sana. Lakini pia kuna wengine huwa wanakunywa, anachota tu na kikombe anakunywa kabisa kama vile maji, kwa sababu ile kwenye mboga anaona kama vile atachelewa kufanyaje, kuponyesha macho yake, kurudisha nguvu ya macho. Kwa hiyo anaamua anywe ili kuwaisha.
Kuna mtu ameshawahi kuja kushuhudia kwamba baada ya kutumia mawese amepata nafuu ya macho?
Ndio, sio mmoja, zaidi ya watu 6 wanakuja hapa.
Mawese nimeshatumia sana. Kwa hiyo yani ni mafuta ambayo nayapenda mpaka leo. Yana faida, ni mazuri, yana makemiko. Wanasema pia macho yanasaidia, yanatibu kama una matatizo kidogo ya macho ukiwa unatumia. Wengine wanatumia kwenye kujipaka. Kama nyumbani kwa tunaga mafuta ya mgando yakiwepo yenyewe, tulikuwa tunapaka hayo mawese. Kikubwa yani mawese ni mazuri sana sana. Huwa yanasaidia, kwa mfano kama kuna baadhi wanakuwaga na michirizi ile. Sema sio michirizi. Mafuta ya mawese ukiyatumia, kuna namna jinsi ya kuyatengeneza na ukatumia na ile michirizi ikaisha. Afu pia inasaidia kwenye kuongezea mng'ao.
Wale ambao hawatumii mafuta ya mawese na washauri watumie mafuta ya mawese, kwani mafuta ya mawese ni chakula au ni mafuta ambayo hayana asidi, hayajachanganywa na kemikali yoyote ile. Ni mafuta yanayotokana na migazi ambayo huwa yanakamuliwa moja kwa moja yanaelekea kutumiwa, hayapiti viwandani. Unapotumia mafuta ya mawese, kuna kiasi fulani cha protini kinaingia mwilini, hayana kemikali yoyote kiasi kwamba inaweza kukudhuru. Ni tofauti na mafuta mengine ambayo tunaona kama yakolie, yanapita kwenye viwanda, yanachanganywa na mambo mengi, yenyewe hayajachanganywa na kitu chochote kile. Kwa hiyo ninawashauri Watanzania wenzangu tutumie mafuta ya mawese kwa wingi, tuachane na kutumia mafuta haya mengine ya viwandani.